Baba yetu na Mungu wetu unayeketi mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru kwa upendo wako wa ajabu kwetu na kwa nafasi unayotoa siku kwa siku sisi kukaribia mbele zako kwa ajili ya kututakasa maovu yetu, kwa ajili ya kutuhusia sheria yako takatifu na kwa ajili ya kusikiliza haja za mioyo yetu. Tumekuja kwako na mtumishi wako uliyemwandaa kwa ajili ya kunena nasi, ukamjalie sawasawa na uweza wako wa Roho wako Mtakatifu, nasi pia utupatie nguvu za akili kuweza kusikia neno hili na kulipambanua kwa ajili ya manufaa mema ya maisha yetu. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kushukuru, amina. Nipende kualika katika mchana au asubuhi ya leo katika neno takatifu. Siku ya leo tutajifunza somo lenye kichwa kinachosema mkataba na mbingu. Mkataba na mbingu. Mkataba na mbingu. Katika kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 4 fungu la 9 hadi la 10, maandiko yanasema, hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Fungu la 9 anasema, katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Na fungu la 10 anasema, hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Ukweli huu tu unatosha kukupa tumaini katika maisha yako, kwamba wewe uko hapa leo si kwa sababu wewe ulimpenda Mungu, bali kwa sababu Mungu alikupenda nani? Wewe. Tunaishi leo sisi tulio hapa tu, hata wale walio kule wanakuwa na uzima si kwa sababu wanampenda Mungu, bali kwa sababu Mungu aliwapenda au anawapenda. Kinyume cha kupenda ni kufanyaje? Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba sisi tunamchukia Mungu, yeye anatufanyaje? Kauli kama hii Wayahudi walipata utata kidogo kuielewa wakati Yesu anawaambia ninyi ni wa baba yenu nani? Ibilisi. Sisi sio baba Ibilisi wala. Sasa mbona mnayotenda ni mambo ya nani? Ya Ibilisi. Kwamba Mungu alitupenda sisi. Hebu tutafakari kidogo jambo hili. Je, tuliumbwa kwa makusudi gani? Na kwa nini Mungu aliniumba mimi? Na kwa nini Mungu alikuumba wewe? Au kwa nini Mungu aliwaumba wanadamu? Katika kitabu cha Isaya 43 sura ya 43 fungu la 5 na la 7 kuna maneno haya ambayo nabii Isaya kwa ufunuo wa mtakatifu anayaandika. Anasema, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi. Nitaiambia kaskazi, toa, nayo kusi usizuie. Waleteni wana wangu kutoka mbali na binti zangu kutoka miisho ya dunia. Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba, naam nimemfanya. Maandiko yanatuambia kazi yote ya maumbile, kazi yote ya uumbaji, ikiwa pamoja na wanadamu, waliumbwa kwa utukufu wa Mungu, yaani kwa makusudi ya nani? Ya Mungu.
Yaani vile ulivyo, unavyoamua, unavyotenda, na vyovyote vile ulivyo, ni kwa utukufu, ni kwa mapenzi na makusudi ya nani? Sasa unaweza ukajiuliza tu kidogo, kama ilikuwa ni kwa mapenzi na makusudi ya Mungu, hata huu uwezo wa kuchagua kutenda mapenzi na makusudi yetu, basi ni upendo wa nani? Maana kirahisi tu naweza nikasema kama ni kwa utukufu na kwa mapenzi ya Mungu, angeweza kuumba hata roboti. Pale ninapofanya kazi kuna mashine zinaweza kufanya kazi nyingi ambazo binadamu anaweza kuzifanya. Anaweza kuzifanya, anaweza kuzifanya, maana ndio alizifanyaje? Alizitengeneza hizo mashine. Lakini haziwezi kuvuka ile kazi ambayo zimepangiwa kufanyaje. Ila mwanadamu anaweza kufanya hata kile ambacho Mungu hajamtaka kufanyaje. Hivi mtu anapokwenda kuiba, ni Mungu alimuumba ili aibe? Lakini hawa viumbe waliumbwa kwa utukufu na kwa mapenzi ya Mungu ili waweze kutimiza makusudi ya Mungu. Baada ya dunia yetu pamoja na ujazo wa mimea na wanyama vilivyomo ndani yake kuumbwa, mwanadamu ambaye ni taji ya muumbaji, ambaye ni kwa ajili yake uzuri wote wa dunia uliumbwa, kwake Mungu alimpa kuvitawala vyote ambavyo macho yake yanaweza kuviona. Kwa kuwa Mungu alisema katika Mwanzo 1 fungu la 26 na 27, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama wa nchi kavu. Na vyote vilivyomo ulimwenguni Mungu akaviumba akaviweka chini ya huyu mtu. Ni taji ya utukufu wa Mungu, ni taji ya uumbaji wa Mungu. Anaviweka vitu vyote chini yake, na ni kana kwamba vitu vyote vilivyoumbwa vinaumbwa kwa ajili yake, kana kwamba kusudi kubwa la uumbaji wote unaoonekana ni kwa ajili ya mimi na nani na wewe. Kwani mawingu yanaweza kutambua kuwa nyota ni nzuri? Kwani nyota zinaweza kutambua kuwa mawingu ni mazuri? Kwani nyota zina habari na mawingu? Au jua lina habari na mawingu? Ila ni mwanadamu anayeweza kutambua kuwa muonekano na mpangilio wa nyota unapendeza macho, muonekano na mpangilio wa maua unapendeza nini? Macho. Vijito vinatiririka, vinatoa muonekano mzuri wa kupendeza, na wakati mwingine vinasababisha kuwa na hali ambayo inamvutia na kumfanya mwanadamu ajisikie vizuri. Hii inadhihirisha kuwa vyote vilivyoumbwa viliumbwa na kuwekwa chini ya huyu mwanadamu kwa ajili ya furaha yake. Kwa hiyo mwanadamu ndio alikuwa kusudi kubwa la uumbaji wa dunia yetu, maana ndiye mtawala. Ndiyo anasema ingawa aliumbwa toka mavumbini, Adamu alikuwa ni mwana wa Mungu. Alikuwa ni mwana wa Mungu. Aliwekwa kama mwakilishi wa Mungu kwa viumbe wa chini, lower level of beings. Viumbe wa chini. Kuna viumbe wa juu, mmoja ya viumbe wa juu ni wapi? Malaika. Hao ni viumbe wa wapi? Wa juu. Na kutoka malaika anafuata nani? Mwanadamu. Alafu wote walio chini ya mwanadamu, wote walio chini ya mwanadamu, mwanadamu aliwekwa kuwa nani? Mtawala. Aliwekwa kuwa mtawala, lakini ni mwakilishi wa Mungu kwa viumbe walio chini. Viumbe hawa hawakupata kupewa kufahamu au kutambua ukuu wa Mungu. Hata hivyo walipewa uwezo wa kumpenda na kumtumikia mwanadamu. Ndio, hawakuwa na uwezo wa kufahamu na kuutambua ukuu wa nani? Wa Mungu. Hata hivyo mwanadamu Mungu anasema alimpa uwezo wa viumbe walipewa uwezo wa kumpenda mwanadamu na kumtumikia. Mtunga Zaburi alipoona hayo aliandika Tunasoma na Zaburi 8, anaandika kuhusu habari hii ya Mungu kutoa uwezo kwa viumbe kumtumikia. Anasema katika Zaburi 8 fungu la 3, nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha zinazozunguka katika mienendo yake, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Nani amewahi kuamka usiku na kuangalia jinsi mipangilio ya nyota ilivyo na jinsi anga linavyoonekana kuzunguka? Si dunia ndio inazunguka, si nini kinazunguka, lakini si mimi naonaga ndio mawingu yanafanyaje? Yanazunguka. Sayansi mimi naona hivyo. Vyote hivyo vinaonekana. Sasa mtunga Zaburi anasema mwanadamu ni nini hata umkumbuke, na mwana wa binadamu hata umwangalie? Amefanyika mdogo punde kuliko Mungu au kuliko malaika. Ndiyo, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo, ng'ombe wote pia, namna wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitacho njia ya baharini. Ndiyo, Mungu amevitia vyote chini ya mikono ya mwanadamu. Siwezi kueleza zaidi anamaanisha nini, lakini maandiko yanasema vyote Mungu amevitawaza na kuvitia chini ya mikono ya mwanadamu. Mtunga Zaburi anashindwa kuelewa, je, mwanadamu ni nini? Aliye mavumbi ni kitu gani hata akapewa heshima hii machoni pa nani? Pa Mungu. Ndiyo, mwanadamu alipaswa kubeba sura ya Mungu katika muonekano wa nje. Muonekano wa nje mnaujua? Mikono, si ndio muonekano wa nje? Mikono, miguu, pua, macho na kadhalika. Na tabia. Ndiyo, asili yake ilikuwa katika upatanifu na mapenzi ya Mungu. Mawazo yake yalikuwa na uwezo wa kufahamu mambo ya kiungu. Si ni mtawala eh? Mungu ni mtawala, ni mtakatifu katika sifia yake, katika eneo lake, na mwanadamu ni mtawala na ni mtakatifu katika eneo lake. Akili yake imepewa uwezo wa kufahamu mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Mapenzi yake mwanadamu yalikuwa ni safi, shauku zake na hisia zake zilikuwa chini ya utawala wa sababu, under the control of reason. Yaani hakukuwa, sio kwamba Adamu wa kwanza alikuwa hawezi kupenda, wala sio kwamba Adamu wa kwanza alikuwa hawezi kuhisi huzuni, wala si kwamba Adamu wa kwanza alikuwa hawezi kufikiri jambo fulani, lakini fikra zake zote zilikuwa chini, zilitiishwa chini ya utawala wa sababu, the control of reason. Sio tukahitaji kwenye Kiswahili fasaha. Chochote alichokitenda alifikiri, na kwa kuwa fikra zake zilikuwa ni patanifu na mapenzi ya Mungu, aliamua kukitenda sawa sawa na mapenzi ya nani? Kwa lugha hiyo, alikuwa anaweza kutenda kinyume na mapenzi ya nani? Hata hivyo alitenda kinyume na mapenzi ya Mungu baadaye, na ndio maana tuko hivi leo. Ilikuwa chini ya utawala wa sababu, uwepo wake uliijaza mbingu kwa wimbo. Najua mimi sielewi, mwanadamu yuko chini, uwepo wake unaijaza mbingu kwa nini? Kwa wimbo. Kwa kweli hakuna kitu ambacho kingeweza kumpatia furaha ambacho Mungu hakumpa mwanadamu. Alimuumba kama mwakilishi wake, mtawala halali wa ulimwengu huu. Hivi unajua maana ya mtawala halali? Ulimwengu unahusisha vitu vinavyoonekana hivi na nguvu zake za asili. Mtawala halali wa ulimwengu. Ndio maana mimi leo usishangae, eti utasema wamepanda kwenye mwezi. Mimi sishangae, ilikuwa ni sehemu yao ya nini?
Eti wamepanda kwenye sayari sijui ya Mars huko. Mimi sishangai, ni sehemu ya nini? Ya utawala. Wakati vikao vinavyokaa vya mbinguni kama kile kilichoandikwa katika kitabu cha Ayubu 1 fungu la 6 na la 12, Adamu alikuwa ni mwakilishi halali kuingia katika vikao hivi na kujadili maslahi mapana ya ulimwengu wetu huu. Sasa nikisema ulimwengu simaanishi malimwengu, ninamaanisha ulimwengu. Kuna tofauti ya malimwengu na ulimwengu. Kwa elimu yetu tukisema ulimwengu, labda nizungumzie solar system, labda nizungumzie Milky Way galaxy. At least solar system ni ulimwengu, ni ulimwengu au Milky Way galaxy. Anyway, ulimwengu huu ambao mwanadamu alipewa kuutawala, yako malimwengu mengi, lakini Adamu aliumbwa kuwa mtawala halali wa huu ulimwengu wetu. Mungu hakumzuilia chochote isipokuwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Wakati wote Adamu alipomtii Mungu na Eva, Mungu ndio wakati Adamu na Eva walipomtii Mungu walichukua utawala juu ya dunia, na utawala wao juu ya viumbe haukuwa na mipaka. Wakati wote walipokuwa watii kwa Mungu, utawala wao juu ya viumbe haukuwa na nini? Na mipaka. Simba na mwana-kondoo walicheza kwa amani kuwazunguka mbinguni. Ndege wenye furaha waliimba juu yao bila woga, na wakati nyimbo zao za shukrani zilipopanda juu kwa Muumbaji, Adamu na Eva waliungana pamoja na hawa viumbe kumsifu na kumshukuru nani? Hivi unajua kwa nini watu wanapenda kusema kuwa tuwe tunasali saa 11 ya asubuhi? Ulikuwa ni utaratibu wa Adamu na Eva katika bustani ya Edeni. Wakati ndege wanapoamka na kuanza kuimba, ni wakati wa viumbe wote kufanyaje? Kuamka na kumsifu Mungu. Unajua hata kuku hawawiki tu kizembe. Mikuku ya saizi iko huku Moshi huku na mikuku mingine mingine inawika hata saa 3 usiku. Yaani sijui sasa ina akili gani, lakini kimsingi kuna masaa maalum ambayo ndege na viumbe wote wanainua sauti zao na kumsifu Mungu. Nashangaa ikifika saa 8 usiku mbwa wanalia, watu wanasema kuna wachawi wanafanyaje? Sio wachawi, wanamsifu nani? Acheni imani za kishirikina, sio nini? Sio wachawi. Kwa hiyo unataka kusema sehemu zote kuna wachawi wanamsifu Mungu. Ilikuwa ni wajibu wa mwanadamu wakati viumbe hawa wanapoinua sauti zao kumsifu Mungu, mwanadamu kama mtawala na yeye kuonesha mfano, kuungana pamoja nao katika kumsifu nani? Msifu Mungu. Mja hapa analala tu, viumbe wanamsifu Mungu, yeye anagonga usingizi, ashamaliza kumsifu, jua lishachomoza, ndo anaamka kuanza kumsifu nani? Anyway. Si tu kwamba walikuwa watoto chini ya utawala wa Baba Mungu wa mbinguni, lakini walikuwa ni wanafunzi wakipokea maelekezo kutoka kwake yeye aliye chanzo cha hekima yote, yaani Muumbaji. Walitembelewa na malaika na zaidi walipewa mawasiliano na muumba wao uso kwa uso. Ninaposema uso kwa uso unaelewa? Si wenyewe mnawasiliana na mimi hapa uso kwa uso, si ndio hivyo? Ndio hivyo hivyo. Ndio hivyo hivyo hivyo, ndio maana ya uso kwa uso. Walipewa nafasi ya kuwasiliana na muumbaji wao uso kwa uso, uso kwa uso. Uwezo wao wa kiakili ulikuwa chini kidogo tu ukilinganisha na malaika wakati wa kuumbwa kwao, lakini uwezo wao ulikuwa unakuwa. Amefanya mdogo punde kuliko malaika, fanya mdogo punde kuliko Mungu. Uwezo wao ulikuwa unafanyaje?
Unakuwa ila ulikuwa chini kidogo tu ukilinganisha na malaika. Hivi leo hii uwezo wa mwanadamu na wa malaika uko chini kidogo wa mwanadamu au chini sana? Ikiwa majemedari 185,000 waliofuzu vita kwa muda mrefu wa jeshi la Ashuru walilala na malaika akashuka na upanga katika umbo la kibinadamu na kuwachinja wote. Au hamjasoma hiyo habari? Wakaamka wamekufa. Sasa je, kama malaika alishuka na upanga na kuwaua wote? Wakati fulani tunasoma habari ya kuwa malaika huyo alishuka katika nchi ya Misri akaua wazaliwa wote wa kwanza wa nchi ya Misri, hata mtoto wa nani? Sasa huyu ndio alikuwa mwanadamu, alikuwa na uwezo wa akili mdogo tu punde kwa huyo. Kumbe ukifikiria hapo unakuja kuona kuwa tumepoteza vitu vya nini? Vya thamani. Dhambi inaporomosha akili. Dhambi inaporomosha uwezo wa mwanadamu. Dhambi inaporomosha kabisa mpaka mwanadamu anajifananisha na mnyama. Nashangaa atasema sokwe anakaribiana na nani? Ni ufinyu wa kufikiri. Mwingine anajaribu kujifananisha na sifa za wanyama wa kondeni. Kwa kama simba, simba anakuwa sawa, ni simba. Lakini Biblia inaniambia kwa mimi niliumbwa na uwezo mdogo punde kuliko malaika na sio mkubwa punde kuliko simba. Au mnasoma hivyo? Haya yote yanadhihirisha ni kwa namna gani akili zetu zimeporomoka. Hata ukikaa ukitafakari kilichomo kichwani kwako utakuja kutambua ya kuwa ni kana kwamba akili yako ina uwezo wa kufikiri jambo fulani, lakini haliwezi kufikirika kwa sababu limeibiwa na dhambi. Hata hivyo, yeye aliyempenda kiasi hiki mwanadamu, aliyemuumba kwa namna hii na kumpenda kiasi hiki, alimuhesabu. Ndiyo, mwanadamu alimuhesabu yeye aliyemuumba hivi na kumkirimia kiasi hiki, alimuhesabu muumba wake kuwa hafai na alimtenda dhambi. Katika Mwanzo 3 fungu la 6 anasema akaona ule mti wafaa kwa nini? Kwa chakula, nao ni mti wa kuwapendeza macho na ni wa kutamanika kwa nini? Kwa maarifa. Jambo ambalo Mungu alimwambia sio, jambo ambalo chanzo cha hekima na maarifa alimwambia sio, mwanadamu akaona ni jambo linalofanyaje? Linalofaa, tena linafaa kwa maarifa. Ndiyo akaona ya kuwa maarifa yanayotoka kwa Mungu si bora ukilinganisha na maarifa yanayotoka kwenye kiumbe ambao ni mti. Dalili ya maporomoko ya akili. Alimhesabu Mungu hafai, alishindwa kumheshimu Mungu, akadharau karama zote ambazo Mungu amempatia. Na ndio maana niwaambie, mbinguni hatutakuwa na watu wa makundi haya mawili. Kundi la kwanza ni watu wanaomwabudu Mungu leo ili waende mbinguni, na kundi la pili ni watu wanaomwabudu Mungu leo ili wasiende jehanamu. Haya makundi mawili mbinguni hatutakuwa nayo. Kuna watu unakuta wamefika hapa kwa sababu ya jitihada zilizofanywa na watu fulani, lakini mpaka leo wameshawasahau. Simpo shasahau. Huo ni mfano unaodhihirisha kuwa mbinguni hatakuwa na makundi hayo, maana wanaabudu leo wakienda kwa hofu mbele za Mungu ili waende mbinguni. Wakifika mbinguni, biashara yao na Mungu imeishia, wala hawakujifunza kumjua Mungu, wala hawakujifunza kumfahamu Mtakatifu, wala hawakujifunza kumwabudu Mungu kama muumbaji wao, wala hawakujua kuabudiwa ni haki ya nani? Ya Mungu, bali waliyatafuta matakwa yao au mapenzi yao wenyewe, bali si mapenzi ya Mungu. Sababu yako ya kuwa mahali hapa ni nini?
Kwa nini unamwabudu Mungu leo? Ni kwa sababu umesikia kuna moto wa milele? Ni kwa sababu umesikia kuna uzima wa milele? Au ni kwa sababu unatambua Mungu ni nani kwako? Walikula. Biblia inasema Mungu aliwaambia katika Mwanzo 2:16-17, matunda yote ya miti ya bustani waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya msile, maana siku mtakayokula matunda ya mti huo mtakufa hakika. Mtakufa hakika. Jamani, sharti tena la chakula. Hawa jamaa walikuwa na njaa, walikuwa hawana chakula katika bustani, walikuwa navyo, walikuwa na vyakula, lakini hawa wazazi wetu walikula, walikuwa na option nyingi za kuwaletea furaha, lakini waliamua tu kumchokoza Mungu. Baada ya kula, kwa kuwa kauli ya Mungu imesimama ya kuwa mtakufa, baada ya kula dunia ilikuwa ijazwe na viumbe ambao mateso ni sehemu ya maisha yao. Si unaona wewe hapo? Unaona ulivyo na huzuni huzuni hivyo? Kwani wewe una furaha hapo? Mateso ni sehemu ya maisha yao. Magonjwa ni sehemu ya maisha yao. Udhaifu ni sehemu ya maisha yao. Kifo ni sehemu ya maisha yao. Dunia ilipaswa ijazwe na viumbe wa aina hii. Na kwa kuwa ni watawala na viumbe vyote vya chini vimeshikamanishwa pamoja nao, Mtume Paulo katika kitabu cha Warumi 8 anasema na viumbe vyote vya asili vikatiishwa chini ya udhalimu. Angalia hata hapa tena Mungu anaonesha nini? Upendo. Au amuoni? Mtashangaa tabia ya Mungu huyo. Maana kama mwanadamu aliyekula angetiishwa chini ya udhalimu, maanake viumbe wasiokula wangekuwa ni watawala. Lakini Mungu asema hapana, ni mtawala, sitomnyang'anya chochote. Na vyote vilivyokuwa chini yake vikatiishwa chini ya nini? Ya dhambi. Na ndio Paulo anasema navyo vinangoja siku ya kufunuliwa kwake, siku ya kukombolewa kwake mwanadamu, ili viwekwe huru kutoka katika udhalimu vilivyotiishwa kutokana na dhambi ya mwanadamu. Si hivyo tu, anguko la mwanadamu lilijaza mbingu kwa huzuni. Malaika waliokuwa wakiimba katika ikulu ya mbinguni, wakinyanyua sauti zao kumsifu Mungu, moyo wake ulijawa na huzuni kwa sababu ya matokeo ambayo mwanadamu anakwenda kukabiliana nayo. Sikiliza nikwambie, mwanadamu yeye alikuwa hana wasiwasi wowote, maana amejua ule mti wapendeza macho, wafaa kwa chakula na wakutamanika kwa nini, wala hajui matokeo ambayo tunayapata leo hii. Wakati mbinguni wana huzuni wanapoangalia mambo yatakayotokea kwa sababu ya matokeo ya kile ambacho mwanadamu amekitenda, mwanadamu ametulia, hana wasiwasi. Zaidi zaidi tu ndo anakimbia. Kwanza hata hana wasiwasi wowote. Unatenda dhambi na Mungu anajua kabisa hii ni kijana anatoka naenda kufanya dhambi pale, anafanya labda dhambi fulani. Mungu anajua kabisa hii itamnyang'anya maisha. Yeye hana wasiwasi. Mungu anatengeneza njia, anamuokoa. Yeye hana nini? Mbingu ilijawa na huzuni. Jemedari mkuu wa mbinguni, muumbaji wa malimwengu, alikuwa na huzuni. Ni malaika yupi atapiga? Hebu jiulize, anapiga wimbo gani? Mungu ana nini? Ana huzuni. Mungu amepoteza. Malaika wataimba wimbo gani? Je, wanaweza kufikiri aina ya maneno ambayo yatamfariji Mungu? Sasa wakati yote haya yanafanyika, Tutegemea sasa hata wanadamu wangekuwa wamepiga magoti chini dunia. Sasa Baba, tunakusihi tafadhali utusaidie sisi tumekosa. Si unaelewa? Hata Yesu atiwe moyo kwamba Adamu na Eva baada ya kutenda dhambi wamepiga magoti chini wanaomba Mungu awafanyaje? Lakini eti utaangalia hata wewe, mimi na wewe leo hawakuomba chochote. Hata leo hata haya tunayoomba ndio haya haya tunayofundishwa katika maandiko, jamani muombe, jamani muombe. Hawaombi bila kuambiwa wafanyaje? Hawaombi chochote. Wanadamu hawaombi chochote. Yaani kwa lugha ya kawaida ni kana kwamba Mungu anajikomba kwa nani? Kwao. Na ndio maana Yohana anasema hili ndilo pendo, kwamba si kwamba sisi tulimpenda, bali yeye alitupenda sisi. Hasa Mungu anaangalia jamani, anaangalia hawa, anasema katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii, yani kwa kuwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, sehemu yao ni katika mateso na shida, sehemu yao ni katika kifo, sehemu yao ni katika huzuni, hawana furaha, hawana amani, wanaoiacha sheria ya Mungu. Anasema Mungu aliupenda nini? Ulimwengu. Hata aliupenda kiasi cha kumtoa. Hivi mnamjua Mungu aliyeupenda ni nani? Kiasi cha kumtoa mwana wa pekee, mwanae pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hili ni fumbo la ukombozi, upendo wa Mungu kwa ulimwengu ambao haumpendi ni upendo unaopita fahamu zote. Ni nani awezaye kuueleza upendo huu? Mungu alipaswa kufunuliwa katika Kristo, akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Mwanadamu alikuwa ameharibiwa sana na dhambi. Isingewezekana kwa yeye mwenyewe kufikia tena upatanifu pamoja na Mungu ambaye asili yake ni usafi na wema. Lakini Kristo baada ya kumkomboa mwanadamu kutoka katika hukumu ya sheria, angempatia uwezo wake ili uungane na uwezo wa mwanadamu, ili kwa njia ya utii kwa Mungu na imani katika Kristo watoto wa Adamu walioanguka waweze kurejeshwa na kuwa wana wa Mungu. Yohana anaandika baada ya Yesu kuwa amepaa, baada ya kufahamu Yesu ni nani, katika Yohana 1:12, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Wa Mungu. Na katika zamani za uzee wake Yohana anasema, tazameni katika waraka wa kwanza Yohana 3 fungu la kwanza na pili, ni pendo la namna gani aliyotupa Baba kwamba tuitwe watoto wa Mungu. Kwani hatukuumbwa watoto wa Mungu? Tuliumbwa watoto wa nani? Kwamba sisi, kwamba mimi hivi nilivyo na wewe ulivyo, tazameni ni pendo la namna gani aliyotupa Baba kwamba tuitwe watoto wa Mungu. Hujanielewa? Unajua Biblia inasema atendaye dhambi ni mtumwa wa nini? Wa dhambi. Na hivyo basi, kama ni mtumwa wa dhambi, ni mtumwa wa nani? Wa shetani. Ikiwa mtawala wa ulimwengu huu ni mtumwa wa nini? Wa shetani. Kwa hiyo mtawala wa ulimwengu huu akawa ni nani? Shetani. Kwa hiyo Mungu anapokuja kumkomboa mwanadamu, maana yake anakomboa ulimwengu. Katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 5, maandiko yanaeleza habari hii. Anasema nikaona kiti cha enzi, na kwake yeye aliyeketi juu ya kiti cha enzi, na aliona kitabu kidogo kimefungwa kwa mihuri 7. Nasikia malaika mwenye nguvu akiruka katikati ya mbingu akitangaza akiuliza, ni nani astahilie kukifungua, kukitazama kitabu hiki na kuzivunja mihuri zake? Anasema hapakuonekana mbinguni wala duniani wala chini ya dunia. Yohana anasema nikalia.
Mwanadamu amepotea, hakuna mkombozi, hakuna. Yohana anasema nikalia, nikalia. Dhambi imemtesa mwanadamu kwa muda mrefu, imemnyang'anya furaha, imenyang'anya upendo miongoni mwa ndugu, imenyang'anya amani yetu, imenyang'anya afya zetu, imenyang'anya uhuru wetu, na zaidi hata maisha yetu. Ndugu zangu, msiipende dunia. Dhambi imenyang'anya kila kitu kwetu. Leo hii maisha yamekuwa ni struggle for existence, survival for the fittest. Aliye imara ndio anayefanyaje? Anaye survive. Dhambi, hivi mnajua dhambi ni nini? Dhambi ni kuzini, dhambi ni kuiba, dhambi ni kuua, dhambi ni kuvunja sabato, dhambi ni kuto kumpenda nani? Mungu. Dhambi ni kuto kumpenda jirani. Kumenyang'anya furaha, kumenyang'anya amani, kumenyang'anya ushikamano kati ya jamii. Utashangaa kwa sababu ya dhambi. Unaona mlivyokaa hapa, kwani hii sio jamii? Mtu anakosa amani kabisa, eti kwa sababu mama yake na babake hayuko hapa. Lakini una ndugu zako ambao mnaweza mkakaa mkazungumza mkapata nini, lakini kwa sababu ya dhambi imekunyang'anya jamii. Ubinafsi umejaa katika mioyo ya nani? Ya wanadamu kwa sababu ya dhambi. Dhambi sio rafiki, dhambi ni chukizo na kikwazo mbele ya Mungu mtakatifu, hata akamtoa mwanaye ili kuikomesha nini? Dhambi. Dhambi ilifanya Baba wa mbinguni asisikilize hata maombi ya Yesu. Yesu akiwa Getsemani anamwambia Baba, alipokuwa analiangalia shimo ambalo mwanadamu ametumbukia, anamwambia Baba, ikiwezekana kikombe kifanyaje? Lakini dhambi ilimfanya Baba wa mbinguni azibe nini? Anamwambia mwanaye hatuna njia nyingine. Anamtuma Gabrieli, anakuja kumwambia hatuna njia nyingine, ukiacha hawa wanapotea nini? Milele. Dhambi ilimfanya Yesu asisikie maumivu alipopigwa mijeledi. Dhambi ilimfanya Yesu atoe jasho la damu. Dhambi ilimfanya Yesu atoe machozi ya damu. Dhambi ni mbaya machoni pa Mungu. Yawezekana ikawa ni ndogo machoni pako, yawezekana kukosa utii kukawa ni kudogo machoni pako, lakini ni mbaya machoni pa Mungu. Dhambi imetunyang'anya kila kitu. Dhambi. Kijana amechanganywa na dhambi, kijana amechanganywa na dhambi, hata madai ya Mungu yamekuwa hayana uzito kwake, ni kwa sababu ya dhambi. Hatuelewi. Huenda angekwepo Adamu, tungepewa hali aliyokuwa nayo Adamu kabla ya dhambi na baada ya dhambi, tungeelewa kile dhambi ilichotufanya. Tumekuwa kama viwanyama vinavyopotea kwa ajili ya dhambi. Nyoka tu anakuua nani? Kwa ajili ya dhambi. Inge tu anakuua nani? Kwa ajili ya dhambi. Maisha yamejaa uadui pote unapokwenda, kati ya wanyama wadogo na wanyama wakubwa na hata mwanadamu, ni kwa ajili ya dhambi. Na kwa ajili ya dhambi, kwa kuwa shetani ndio mwasisi wa dhambi, uadui wote unaendelea. Sikiliza rafiki, unakaa unasikia sauti inakwambia fanya,
Na nyingine nasema usifanyaje? Usifanye, Mungu hapendi. Unafanya, unamsikiliza shetani rofa. Unamsikiliza shetani rofa. Eh? Ametunyang'anya vitu vyetu, katunyang'anya urithi, katunyang'anya kila kitu. Tunahangaika, tumemwamini Yesu, lakini bado tunateseka katika hali ya dunia. Ni kwa sababu ya mipango yake ya wivu. Laiti ungejua, nilisoma katika kitabu kimoja kinaitwa Spiritual Gift, anasema ya kuwa wakati Baba wa mbinguni alipokaa na mwanaye kupangilia jinsi ya kumuumba nani? Mwanadamu, anasema let's make man for our own likeness and our own image. Ikawa ndio chanzo cha uasi wa nani? Wa shetani. Eti Mungu anachezea uungu, anamuumba mwanadamu kwa mfano wake na nini? Na sura yake. Hakunishirikisha mimi nitoe nini? Maoni jinsi ya kumuumba mwanadamu. Shetani alikuwa adui yetu hata kabla hatujafanyaje? Hatujaumbwa. Shetani angekuwepo, nikifika mbinguni nipewe kazi naomba yule malaika ambaye ananijaribu kila siku nipewe kazi ya kumpimia hukumu. Alikuwa adui. Angalia, hata kama ana wema sasa, angalia ana wema gani? Anaweza akakupa kwa hiyo raha unayotaka hiyo. Anakupeleka huko, ukishapata kwa mfano umeenda kuzini ukapata ukimwi, anakuponya. Ukampa mimba mtoto wa watu, ukakamatwa, ukafukuzwa, unasoma hapo, ukakamatwa, ukafukuza, anakusaidia. Kwani hivi shetani hawezi kukusaidia ukarudi hapa? Lakini amemsaidia nani? Anakutendesha dhambi, ukiingia katika mateso anakusukumiza na kukuzomea. Maisha yetu ni kitambo tu, maisha yetu ni mafupi tu. Lakini maandiko yanasema habari njema ni kwamba yupo Mwokozi, yupo Mwokozi aliyeshuka toka mbinguni. Inaandikwa katika Ufunuo 1 fungu la 17 na la 18 habari ya huyu Mwokozi. Maandiko yanasema katika kitabu cha Ufunuo 1, Ufunuo sura ya kwanza fungu la 17 na la 18, nami nalipomuona huyu Mwokozi nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na funguo za kuzimu. Yuko Mwokozi aliye hai, yuko Mwokozi anayeishi, yuko Mwokozi aliyeweza kumkomboa mwanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi. Huyu anaweza kuturejeshea vitu vyote. Sisi wenyewe kwa nguvu zetu hatuwezi kujiokoa katika mashimo tuliyoangukia. Mioyo yetu miovu kabisa hawezi mtu kuigeuza. Ayubu anaandika katika zamani za mateso yake, aweza nani kutoa kitu kilicho safi kutoka katika kitu kisicho safi? Anasema hapana awezaye. Mtume Paulo akiangalia jambo hili katika kitabu cha Warumi 8 fungu la 7 anasema, kwa maana nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Elimu tulionayo, ustaarabu, kujibidisha nia, hivi vyote vinafaa, lakini katika kazi ya kurejesha sura ya Mungu haviwezi kitu kamwe. Pengine vyaweza kumfanya mtu awe na mwenendo mzuri mbele ya watu, lakini haviwezi kuigeuza asili yake na moyo wake. Nguvu isiyo yake mwenyewe lazima itumike moyoni mwake ili apate uzima mpya utokao juu. Hapo ndipo hali ya kufanya dhambi itakapoweza kugeuzwa na kuwa katika hali ya usafi. Nguvu hiyo ndiye Kristo, ni yeye tu ambaye anaweza kuwavuta watu kwa Mungu ili wawe safi. Mwokozi alisema mtu asipozaliwa mara ya pili, yaani kuzaliwa na Roho, hawezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Maana yake isipokuwa amepata moyo mpya, nia mpya, maazimio mapya na kuishi katika uzima mpya, hawezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Tusifikiri kuwa inatosha, si tunaishi chini ya nidhamu. Tufikiri kuwa inatosha kuziongeza tabia zetu njema tulizozaliwa nazo tangu asili. Na wengine humu wamezaliwa katika jamii ambayo kupiga magoti ni desturi, kusalimia watu wakubwa. Sidhani kwamba hizo ndio tabia zinazo inatosha kuziongeza hizo. Maandiko yanaandika katika kitabu cha Korinto wa kwanza 2:14, mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Mungu, maana kwake ni mapumbavu, wala hawezi kuyajua, kwa kuwa yanatambulika kwa jinsi ya roho. Usistaajabu kwamba nalikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili, kwa maana imeandikwa juu ya Kristo, ndani yake huyo Kristo ndimo ulimokuwa uzima, nao uzima ulikuwa nuru ya watu. Watu walio katika giza, watu waliokosa matumaini, watu ambao maisha yao ya kesho hayana tumaini. Anasema ndani ya Kristo mlikuwa na nini? Na uzima. Na huo uzima ndio ulikuwa nuru ya watu, na wote waliompokea ndio wanasema kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu, na wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Si swala la elimu, si swala la dini, wala si swala la ustaarabu, bali ni swala la kukubali kujiweka chini ya uongozi wa Kristo, bali ni swala la kukubali kuuzika utukufu wako, ni swala la kukubali kuuzika akili zako kuwa upumbavu, ili Yesu akuongoze. Wakati fulani Yesu analalamika kuhusu kizazi katika Ufunuo 3 fungu la 20 na 21, pale anasema fungu la 19 21 hapo anasema kwamba ninyi ni tajiri, mmejitajirisha katika mambo mengi, mna akili, hamjui kuwa ninyi ni masikini, uchi, vipofu, hamjui lolote. Hivi unajua nini? Hivi wewe unapojiona, sio, unanielewa? Unapojiona katika mazingira ya unajua nini kuliko hiyo kunguru anayelia huko? Wewe jamaa. Eti unajua nini kuliko huyo kunguru? Zaidi tu unajua kumpiga na manati tu afe. Tumasikini vipofu kwa kuwa tumejikata wenyewe wanadamu, tusijishikamanishe na chanzo cha nini? Cha uzima wetu. Uzima wetu unaporomoka. Biblia inasema ndani yake ulikuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, wala ndio hapana jina jingine chini ya mbingu litupasalo waliopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nampenda Yesu. Katika kitabu cha Mathayo, tunapokwenda kuhitimisha katika kitabu cha Mathayo 11, Yesu anasema, Mathayo 11 fungu kuanzia la 25, anasema wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Unapokwenda mbele za Mungu, acha kujifanya ni mjuaji. Acha kujifanya na akili nyingi. Msipookoka mfano wa watoto wachanga, hamwezi kuingia katika ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Anaendelea anasema, naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa. Ili waeleza habari ya huyu Kristo, nimekabidhiwa vyote sasa na Baba yangu. Sasa hivi Baba anaweza kumkabidhi Yesu vitu vya shetani? Lakini maandiko sasa, nimekabidhiwa vyote.
na Baba yangu. Nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuae mwana ila Baba, wala hakuna mjuae Baba ila mwana, na yoyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Wakati mwingine anasema katika hiyo hiyo Mathayo 12 fungu la 29, ama aweza mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake, asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoingia katika nyumba yake. Nimekabidhiwa vyote na Baba yangu. Vyote unavijua, uwezo, mamlaka, wokovu na kila kitu amekabidhiwa Kristo. Na Yesu anasema sasa, baada ya kukabidhiwa, sasa njooni kwangu, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawafanyaje? Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Ndugu zangu, msiishi tu. Tuliumbwa kwa makusudi ya nani? Ya Mungu. Hata tulipotanga mbali, Warumi 5 fungu la 8 anasema tulipokwenda mbali kwa sababu ya dhambi, hapo tulipokuwa hatuna nguvu, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Tulipokuwa hatuna nguvu, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Tusiishi tu bila makusudi. Biblia inasema nani anaweza kuingia katika nyumba ya mtu mwenye nguvu akaviteka vitu vyake bila kumfunga mtu mwenye nguvu? Yesu aliyekuita anaweza kukuokoa. Na kwa lugha nyingine, kukuokoa sio kukupa mkate na maji. Kukuokoa ni kukuondoa katika utumwa wa dhambi uliotumbukia. Kukuokoa ni kukuondoa katika utumwa wa dhambi ulimo. Kukuokoa ni kukufanya wa tabia moja na Mungu wa mbinguni. Anaweza. Pengine una mashaka, pengine una wasiwasi, pengine unahisi kwamba hali yako ni mbaya sana kiasi cha kutoweza kuibadilisha kwa mfano wa Kristo na kuwa na tabia ya Mungu. Lakini ingekuwa ni hivyo, Yesu asingekuja kufa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Hakuna nguvu yoyote, iwe ni nguvu ya kuzimu, iwe ni nguvu ya mbinguni, iwe ni nguvu ya duniani, inaweza kumlazimisha mtu kutenda dhambi. Mtume Paulo katika kitabu cha Warumi anasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu? Au ni njaa, au ni adha, au ni mauti, au ni shida? Anasema hakuna. Nimekwisha kujua wala malaika, wala wenye mamlaka, wala walio juu, hakuna awezaye kutenga na upendo wa Kristo katika Kristo, upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Tunahitaji kuingia katika mkataba pamoja na Mungu. Maandiko yanasema ili tuweze kuingia katika ubia na huyu Mwokozi mwenye nguvu, sharti ni moja: enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili. Aaminie, amwaminie Yesu ya kuwa ana uwezo wa kumwokoa na kubatizwa, huyo ataokoka. Yesu hamtupi mtu, ana uwezo wa kuwaokoa wote. Mimi ninalo tumaini ndani yangu, licha ya kuwa katika dunia hii ninayo dhiki, katika dunia hii ninayo shida, lakini Yesu ataniokoa. Nimemwamini yeye aliyesema, ni nani kwenu atakaye kujenga nyumba asiyekaa chini na kuhesabu gharama ya kuwa anaweza kuimaliza au la? Asije akaanzisha akaishia njiani. Mbinguni nitakwenda, maana neema ya Kristo na upendo wa Kristo utanibidisha na kuniokoa. Wewe je? Isingekuwa uwezekano upo wa kuokolewa wewe, Yesu asingepoteza Asinge riski maisha yake kuja duniani kufa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Hivi mnadhani si ilikuwa ni rahisi tu? Mshahara wa dhambi ni mauti. Ili kuondoa dhambi iliyotendeka, waliotenda dhambi wafanyaje? Si ndio hivyo? Wafe. Na kama kusingekuwa na uwezekano wa kuokoa, kulikuwa na sababu gani ya mwana wa Mungu kushuka ulimwenguni? Anatoa uwezo, asema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Anatoa Roho Mtakatifu anayetusaidia kufanyika watoto wa Mungu taratibu na kwa uhakika, kwa sharti moja: tukikubali kuambatana naye, tukikubali kumsikiliza, tukikubali kumtii na tukikubali kumwamini yeye. Anasema Paulo, kwa kuwa tunazungukwa na wingu la mashahidi wengi kiasi hiki, anasema tumtazame yeye mwenye kuanzisha na kutimiza imani yetu. Wazee wa zamani mnao, hebu angalia, piga picha wazee wa zamani wakina Ibrahim, hawakukata tamaa katika safari, ingawa wakati mwingine walionekana kuanguka na kudidimia chini kimaadili, lakini waliendelea kunyosha mkono wapi? Mbinguni. Tumeshika juu, tumeshika juu, tumeshika juu. Walisonga mbele. Leo tunawasoma kuwa ni mashujaa wa imani. Mwangalie Daudi alipoanguka katika dhambi mbaya, hata kuua na dhambi za aina mbalimbali, aliendelea kushika. Leo ni shujaa wa imani. Mwangalie Yakobo aliyezungukwa na kila aina ya dhambi, leo tunamsoma kuwa ni shujaa wa nini? Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Yuko Mwokozi atakayekutoa katika hali ya huzuni, katika hali hii ya kukata tamaa ulionayo. Yuko Kristo aliyekufa kwa ajili yako. Biashara yake mbinguni bila kuchoka ni kukuombea mimi na wewe. Wangapi mchana wa leo wanapenda kuifanya upya imani yao kwa Yesu kwa njia ya kumwambia, niko hapa Bwana, unisaidie kuyatambua makusudi yako katika maisha yangu na kutembea katika njia uliyokusudia, ili niweze kurudishiwa sura na mfano wa Mungu ambao umepotea kwa sababu ya dhambi. Simama pamoja nami. Lakini huenda katika kundi hili pia kuna watu wengine ambao wanasema ni kweli dhambi imetutesa, kama ambavyo mimi nimesema hapa mhubiri. Ni kweli dhambi imenyang'anya furaha yangu, hakuna jema ambayo dhambi imenitendea. Ninatamani kufanya maisha yangu upya pamoja na Kristo kwa njia ya ubatizo. Sijawahi kujitoa katika ubatizo, ila leo ninatamani nifanye maisha upya pamoja na Kristo, ili katika mpango wake wa kurejesha mfano na sura ya Mungu niwe miongoni mwao watakaofaidi mpango. Piga hatua, songa mbele kwa ajili ya kujitoa kwenye ubatizo. Ninawasubiri, karibuni wale wanaojitoa kwa Mungu kwa ajili ya kwa njia ya ubatizo. Songa mbele, ubarikiwe mtu wa Mungu. Tuendelee kuimba huo wimbo. Jitoe kwa Kristo. Ni uamuzi tu unaweza kuufanya wa kujitoa kwake, ambao hauhitaji gharama yoyote. Ni kuyatoa tu maisha yako kwake, ili yeye aanzishe mchakato wa kuirejesha sura na mfano ya Mungu wa Mungu ndani yako. Kundi la pili, huenda miongoni mwetu wako watu ambao wamekata tamaa katika maisha haya kwa sababu ya dhambi fulani inayowazinga katika maisha yao. Wameomba sana bila kupata mwafaka. Wanaombi maalum kwa Kristo leo na kuishinda dhambi hii fulani katika maisha yao ya mbele ili wapate amani.
Afanye kitu.
Tunakushukuru kwa ukarimu wako na upendo wako wa ajabu kwetu. Hata Sabato hii umeendelea kutukumbusha na kutufundisha kile ulichokitenda kwa ajili yetu, jinsi ambavyo ulijitolea kwanza kutupenda, kuupenda ulimwengu usiokupenda wewe, ulimwengu usio na shukrani, kwa ajili ya mema yetu na furaha yetu wenyewe. Ninajua hata usinge tukomboa usingepata hasara yoyote, lakini kwa sababu ulitupenda ukaamua kutukomboa. Tusamehe Mungu wetu, tusamehe sisi maovu tunayoyatenda kila siku, ambayo mbele za mbingu yanaonekana ni kudharau kipawa cha wokovu ulichokitoa kwa ajili yetu. Watu wako tumepiga magoti, tumepiga hatua mbele yako, tukisumbuliwa na aina mbalimbali ya dhambi, hata wakati mwingine tukikata tamaa, kwa sababu tunatamani kutenda mema lakini tunaanguka siku kwa siku. Imani yetu ni katika ahadi yako kwamba tutakuwa wakamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Tunaomba tuzishikilie imani zetu kwako, na wewe usituache, kwa maana umesema yote ajaye kwako hutamtupa nje kamwe. Tupatie tumaini jipya, utuvuvie Roho wako Mtakatifu ambaye kwa njia ya uwezo wake peke yake tunaweza kushinda nguvu za dhambi na kuondoka katika mashimo ya uovu ambayo tumeangukia. Utuumbie moyo mpya, moyo safi, nia safi, mawazo safi yatakayotazama mambo ya kiroho katika mtazamo wa mbinguni na kuona uzuri wa ahadi zako na uzuri wa upendo wako na uzuri wa mpango wako wa ukombozi ukilinganisha na mpango wa mafanikio wa dunia hii. Angaza akili zetu, tia nuru mawazo yetu, tia nuru mioyo yetu, ili kuchukia dhambi kama vile ambavyo Mungu unaichukia. Weka uadui kati yetu na mwovu, ili tusiweze kuisikiliza sauti ya mwovu wakati wowote tukasikia sauti ya Roho wako. Uliahidi ukaweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Ndio, kupitia Kristo uliahidi kutoa uwezo wa kumpinga shetani. Tusaidie Bwana leo kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, tunapotoka mahali hapa, nia yetu ikafanywe upya ili kukutii wewe na kutenda mapenzi yako. Lakini wako watu ambao wameendelea kuweka maagano yao upya kwako, wakijitoa tena leo kwa ajili ya ubatizo, kuanzisha safari mpya ya tumaini katika maisha yao, wakiweka mikataba na maagano pamoja nao. Baba, weka mkono wako juu yao, ukawabatize kwa Roho Mtakatifu kabla hawajafanya ubatizo wa maji, ili Bwana wakatiwe muhuri kwa ajili ya wokovu, wakatiwe muhuri kuwa ni wako, wasipotee. Watoto wako wanapotawanyika kwenda kwa mapumziko ya mchana, nenda nao, furahisha mioyo yao, ichangamshe mioyo yao, wape amani na furaha ya kuwa katika ibada hii umenena nao na kukutana nao. Kwa jina lako tukufu Bwana wetu Yesu Kristo, nimeleta dua hii kwa niaba ya watoto wako. Watende wote sasa na mahitaji ya mioyo yao kulingana na mapenzi yako mema yalivyo. Amina.